DC wewe ni malaika?
Kwa hiyo DC sasa hivi tunakwenda kama msemaji wa Malaika.
Ni meneja. Naongea kama meneja wa Malaika.
Meneja yake sasa hivi.
Yes, milioni 12,800,000 dress code.
Ya leo tu.
Kwa sababu ameagiza.
Malaika ni ya kweli hayo?
Malaika ni ya kweli hayo?
Usiseme, usiseme bei, usiseme, nilikukataza.
Ni ya kweli?
Imeagizwa wapi?
Haya, malaika ni ya kweli.
Imeagizwa wapi?
Nilimkataza.
Mi ni ambassador wa Raquel House of Stylish.
Okay.
So, yeah.
Bei zake mnazijua.
Sawa sawa.
Sawa.
Hongera sana, umependeza.
Unaizungumziaje kwanza siku hii ya leo?
Naizungumzia kwa furaha.
Okay.
Yeah.
Umejisikiaje kuwepo kwenye tuzo na wewe kuja kuangalia?
Nimejisikia vizuri sana. Yeah.
Nani ambaye leo ungetamani achukue tuzo ya msanii bora wa kiume?
Wasanii wote wanaoshiriki.
Sio Harmonize.
Wasanii wote amekwambia. Mbona una kelele?
Malaika, kabla hujaondoka, usiondoke kwanza.
Malaika.
Usiondoke kwanza.
Tuzungumze kidogo.
Maini.
Tuzungumze kidogo Malaika.
Mnataka kuongea nini?
Tunaongea vitu vingi. DC kwa
Tunataka tumuulize swali.
Muda hatuna.
Okay, sawa DC. Juzi kati DC amefanya interview na akazungumza vitu vingi sana kuhusiana na wewe Malaika. Labda kwa sababu leo wewe uko ututhibitishie yale ambayo pia Mwijaku ameyazungumza, kitu ambacho kimetrend ni kuhusiana na wanavyodai kwamba wewe uendi haja Mwijaku, kwa mujibu wa maelezo yake.
Kaka yake Harmonize.
Hebu tuambie.
Mimi na Mwijaku ni mtu na kaka yake. Huyu ni kaka yangu ambaye tunataniana sana. Mimi nilikuwa najua tu ni utani.
Okay.
Yeah.
Kwanza aendi. Mungu alivyokujalia hivyo nenda.
Mwijaku bwana.
Mwijaku umejuaje?
Najua sasa mimi sina. Tukitoka tutaongea jamani.
Kuja kumalizia la mwisho, Zuchu amekuchana ndani kuwa utasema mazuri yake siku akifa.
Na nimeanza kuwasema pale pale.
Okay. Mbona kama umekuwa mpole sana pale ndani?
Nimeanza kuwasema pale pale. Sasa shabiki yake mimi tupisheni.
Eh?
Mimi shabiki yake.